Ya leo kukabidhiwa zawadi hii ambayo ulijua baada ya mchezo kati ya Mtibwa dhidi ya Manungu, dhidi ya Yanga kumalizika.
Kwanza nasikia furaha kwa sababu ni zawadi alisema atanipa, leo anaileta, nasikia furaha kubwa.
Okay, umepokeaje zawadi hii wewe pamoja na wachezaji wenzao, inaongezea morali kiasi gani?
Kwanza nampigia yeye asante kwa sababu ni mwanachama, alisema ataleta na anaileta. Kwetu kama sisi wachezaji ni furaha, ni itatupa nguvu ya kuendelea kufanya vizuri.
Na Mayele, unapoona shabiki wa kawaida ana recognize kile ambacho wewe unakifanya uwanjani kama hivi, anasafiri, anafikisha zawadi yako kama mchezaji, na kuongezea nini, na umepata tafsiri kujua wanayanga ni watu wa aina gani?
Wanayanga ni watu wa upendo, wanapenda timu yao na wachezaji wao. Kwa hiyo hapa natokea kusema na kama sisi wachezaji itatupa nguvu, kama mimi peke yangu inanipa tena nguvu ya kuendelea kutetema.
Kwa hiyo manake baada ya zawadi ya leo tunatarajia kumuona Mayele ambaye anaendelea kutetema, kutetema na kutetema.
Inshallah ataendelea kutetema.
Amesema hapa kwamba ukifanikiwa kuwa mfungaji bora ama mshambuliaji bora baada ya msimu kutamatika ataleta zawadi nyingine zaidi na zaidi, pengine hata si ng'ombe. Wewe kwako hii unaweka ahadi gani kwa mashabiki na wanachama wa Young Africans?
Kama mimi nitaendelea na kupambana kwa sababu tuna malengo mingi kwa msimu huu kwenye timu yetu. Hata kama mimi kama mchezaji, kama mshambuliaji wa Yanga, nitaendelea kupambana njoo kufanya vizuri na Mungu atasaidia na aweze kuchukua kiatu.
Na mbio unavyoziona unaona kabisa unakwenda kuchukua.
Ndio.
Shukrani sana.
Asante.